Maandiko. Hakika nina furaha kuwa na nini nyuma yangu usiku huu. Fungueni maandiko kwa ajili ya fungu dogo tu la maneno, Bwana akipenda. Pia kumbukeni, kesho usiku tunawaombea wagonjwa tena. Na sasa wakati nikizungumza, sikilizeni. Kila mtu ajaribu kufanya jambo hili, msingojee jambo fulani lolote kutukia. Jambo mnalopaswa kufanya ni kumwamini Mungu sasa hivi. Mwaminini sasa hivi. Unaona? Sasa kumekuwako na huduma nyingi za kila namna. Mungu katika siku hizi za mwisho, ninaamini ametupa kila kitu alichonacho kwenye kitabu chake. Kila kitu alichoahidi tumekiona, na ingali inaonekana kana kwamba watu hawawezi kushika jambo hilo. Wale waliochaguliwa kulishika watalishika, ni hao tu. Linampofusha mtu mmoja, linafungua macho ya mwingine. Kumbuka, tunaamini ya kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Si kwamba amekufa, bali yu hai milele, naye yupo hapa usiku wa leo. Tupo katika uwepo wake usiku huu, naye yupo hapa kuthibitisha na kutimiza ahadi yoyote ambayo alitoa kwa ajili ya siku hii. Naye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo chochote yeye alichokuwa ndicho alicho usiku huu. Kwa hiyo hebu na tumwamini sasa tunaposoma neno lake na kuzungumza habari zake kwa dakika 15 20 zifuatazo. Mwanzo mlango wa 22 na kifungu cha 7 na cha 8 kwa njia ya kupata somo. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa hiyo sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Bwana Yesu, libariki neno lako, jalia lisirudi bure, bali jalia hizo mbegu zianguke kwenye udongo ambapo itawaletea wokovu hao walio na haja kimwili na kiroho pia. Tunajikabidhi kwako, kusanyiko, wasikilizaji, neno, somo yaliyomo. Jalia Roho Mtakatifu na atwae utu wa kila mmoja wetu kusudi tupate kumwona Yesu Kristo. Amina. Ninataka kuzungumza kwa dakika chache tu zifuatazo sasa juu ya njia iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya siku hii. Mungu daima amekuwa na njia. Zipo njia mbili, hizo ni njia zetu au njia yake. Mungu ana njia kwa ajili ya siku hii kwa kuwa yeye daima amefanya njia kwa ajili ya kila kitu. Mungu hapo mwanzo alijua mwisho, kwa hiyo ameweka maandiko yake kwa ajili ya kila kipindi cha wakati, na wakati huo unapofika. Sasa usikose kuona jambo hili. Wakati huo unapofika, kwa kawaida huduma imechanganyikiwa sana katika itikadi na kadhalika na desturi, mpaka inakuwa mamilioni ya maili mbali na neno. Na ndipo Mungu siku zote humtuma mtu fulani jukwani, nabii. Na nabii huyu, Mungu kamwe habadilishi mfumo wake, habadilishi njia zake kamwe. Yeye daima hufanya jambo hilo kwa namna ile ile. Daima amefanya hivyo. Hana budi kufanya jambo hilo wakati huu. Na kwa kupitia jambo hili, Mungu hutenda kazi na kuthibitisha neno hilo. Kama nilivyoongea nanyi jana usiku, Mungu akijifasiria mwenyewe. Mungu hahitaji mtu yeyote kumfasiria neno. Yeye hulifasiri mwenyewe kwa kulithibitisha, kulifanya halisi. Na Mungu anaposema atafanya jambo fulani, basi yeye hulifanya. Hakuna tena swali kwa hilo. Hivyo ndivyo anavyofanya mambo. Kwa hiyo Mungu ametutengenezea njia. Mungu anawapenda watoto wake, anawapenda watu wake, anataka kuwasaidia. Yeye anataka kukusaidia wewe zaidi ya vile unavyotaka usaidizi. Laiti ungeliweza kupata hilo moyoni mwako, ya kwamba Mungu yuko tayari kukusaidia zaidi ya vile unavyotaka kujisaidia mwenyewe. Lakini ana njia, na hiyo ndiyo njia pekee ambayo yeye atatumia, ni kwa kupitia kwa njia yake. Huna budi kutimiza masharti yake, si masharti yako, masharti yake. Wewe unalitaka kwa njia fulani, bali yeye Yeye anakupa hilo kwa njia yake, kama vile Naamani kujitumbukiza kwenye maji ya Yordani.
Like Naaman dipping in the waters of Jordan. Why, he said the waters up in his country is much cleaner and better.
Mbona yeye alisema maji ya huko nchini kwake ni masafi sana na ni mazuri zaidi, lakini hivyo sivyo nabii alivyosema.
But that wasn't what the prophet said. Dip here.
Jitumbukize hapa.
He dipped once, leprosy still there.
Akajitumbukiza mara moja, ukoma ungali upo.
6 times it was still there.
Mara sita ukali ulikuwa pale.
He had to obey and come God's way.
Ilimbidi atii na alijie kwa njia ya Mungu.
And when he fully obeyed God's way, the leprosy left.
Ndipo wakati alipoitii njia ya Mungu kikamilifu, ukoma uliondoka. Nami ninasema usiku wa leo ya kwamba kama tukitii njia iliyowekwa na Mungu, ukoma utaondoka, magonjwa yataondoka, kila kitu kitaondoka, bali hatuna budi kupitia kwenye njia yake kwa siku hii.
And I say tonight that if we obey God's provided way, leprosy will leave, sickness will leave, everything will leave, but we've got to come His way for this day.
Sasa kujitumbukiza katika Yordani hakunge kusaidia kitu sasa.
Now, dipping in the Jordan wouldn't do any good now. That was for Naaman. The law was for the Jew.
Huko kulikuwa ni kwa ajili ya Naamani.
Grace is by Christ.
Torati ilikuwa ni kwa nini? Kwa ajili ya Wayahudi. Neema ni kwa njia ya Kristo. Lakini kila wakati una sehemu yake ya Injili iliyotabiriwa tayari.
But each age has its part of the gospel already predicted.
Biblia hii ni ufunuo mzima wa Yesu Kristo.
This Bible is the complete revelation of Jesus Christ.
Hakuwezi kuwepo tena na mengine ya kuongezewa kwake wala chochote cha kuondolewa kwalo.
There can be no more added to it or anything taken away from it. The person who does it is cursed.
Mtu anayefanya jambo hilo amelaaniwa.
We cannot add nothing to it, take nothing from it.
Hatuwezi kuongeza neno kwalo wala kutoa neno kwalo.
We must look in here and see what's promised for this age and then see it happen.
Hatuna budi kuangalia ndani hapa na kuona kilichoahidiwa kwa ajili ya wakati huu, na kisha tukione kikitukia.
That's God interpreting His own word.
Huyo ni Mungu akifasiri neno lake mwenyewe.
When it said a virgin shall conceive, she did.
Liliposema bikira atachukua mimba, alichukua mimba.
That's God's interpretation of it.
Hiyo ni tafsiri ya Mungu ya jambo hilo.
What He promises, that He does.
Alichoahidi yeye hukitimiza. Sasa tunaona ya kwamba Mungu habadilishi taratibu zake za kufanya mambo.
Now we see that God doesn't change His systems of doing things. He always does it the same.
Yeye siku zote hufanya jambo hilo jinsi hiyo hiyo.
We're constantly changing because that we are finite.
Sisi tunabadilika daima kwa kuwa sisi tuna mipaka. Tunafanya makosa ya kila namna na tunaweza kufanya vizuri zaidi na kuwa bora zaidi.
We make all kinds of mistakes and can improve and get better, but God's infinite. His first decision is perfect all the time.
Lakini Mungu hana mpaka. Uamuzi wake wa kwanza ni mkamilifu wakati wote.
He cannot get smarter. He's the source of all wisdom.
Hawezi kupata ujuzi zaidi.
He is all wisdom.
Alikuwa nini? Yeye ni chimbuko la ujuzi wote. Yeye ni hekima yote. Yeye ni mwenye nguvu zote, mweza yote, yuko kila mahali, anajua yote na hana kikomo.
He's all power, omnipotent, omnipresent, omniscient, and infinite. So therefore, when he says anything, hang your soul on it because it's true.
Kwa hiyo basi, anaposema jambo lolote, shikilia nafsi yako kwa jambo hilo, kwa maana ni kweli. Sasa baadhi ya makanisa husema, nasi hatuamini jambo hili na tunaamini jambo lile.
Now, some churches say, and we don't believe this and we believe that. God will never judge the world by a church. He judges it by Jesus Christ, and Jesus is the Word.
Mungu kamwe hata uhukumu ulimwengu kwa kanisa fulani.
He'll judge the church by the Word.
Yeye huhukumu kwa Yesu Kristo, na Yesu ni neno. Yeye atahukumu ulimwengu kwa neno. Na iwapo huu ni ufunuo wa Yesu Kristo kwa nyakati zote, na kwa wakati huu, yeye amefunua katika Biblia hii yale ambayo angefanya katika wakati huu.
And for this is the revelation of Jesus Christ for all ages. And for this age, He's revealed in this Bible what He would do in this age. And when we see it doing, when we see Him do what He promised to do,
Na tunapoona hilo likifanyika, tunapomwona yeye akifanya yale aliahidi kufanya, si kuzaliwa na bikira, huko kulikuwa ni miaka 2000 iliyopita, bali ni yale aliyoahidi kufanya leo, yale aliyosema angefanya leo.
not a virgin birth, that was 2,000 years ago, but what He promised to do today. What He said He would do today, that's what He is today.
Hivyo ndivyo yeye alivyo leo. Mara nyingi watu husema, vema, siamini jambo hilo.
Many times people say, well, I don't believe that. Well, you got the interpreter.
Vema, wewe una mfasiri wa hawa tena.
Just takes part of it, not all of it.
Anachukua tu sehemu yake, bali si lote. Kwa hiyo tunataka kukumbuka ya kwamba Mungu daima hudumu vile vile.
So we want to remember that God ever remains the same. His word and what He says, He will do it.
Neno lake na yale aliyosema yeye anayatimiza, kuonyesha ya kwamba yeye habadiliki.
Show that He doesn't change. In Genesis 1, He said, let every seed bring forth of its kind.
Katika Mwanzo 1, yeye alisema, na kila mbegu na izae kwa jinsi yake, na kila mbegu na izae kwa jinsi yake.
Let every seed bring forth of its kind.
Na papo hapo tunafikia kwenye kitu fulani papo hapo kinachowabwaga chini wanadharia wa mageuzi ya polepole.
Right there we hit something right there that knocks all the evolutionists out.
Huwezi kuzalisha vitu tena.
You cannot rebreed things.
Hebu chukua kwa mfano farasi na nini na punda wazalishe pamoja, unampata nyumbu, bali nyumbu hawezi kuzaa tena na azae nyumbu mwingine.
Take like horse and donkey, breed them together, you get a mule. But a mule cannot breed back and get another mule. It stops right there. Every seed of its kind.
Anakoma papo hapo, kila mbegu kwa jinsi yake.
You can make a breeding, but it changes itself right back again.
Wanaweza kuzalisha, bali inajibadilisha na kurudia tena hali ya kwanza.
Shows it does not evolute up like that.
Inaonyesha ya kwamba haigeuki namna hiyo.
No, sir, it stops right there.
La, Bwana, inakoma papo hapo.
You can breed spinach and something else together and bring out a kale, but you can't breed that back again.
Unaweza kuzalisha mchicha na kitu kingine pamoja na kupata sukuma wiki, bali huwezi kuzalisha hizo tena.
No, sir.
La, Bwana.
You can breed hybrid corn.
Unaweza kuzalisha mahindi ya haibridi, bali ukipanda mahindi hayo ya haibridi tena hutapata kitu.
But you plant that hybrid corn back over again, you get nothing. You've got to rebreed it each time because God said, let every seed bring forth of its kind.
Inakubidi kurudia kuyazalisha kila wakati, kwa sababu Mungu alisema, na kila mbegu izae kwa aina yake. Na sasa kwa kuhaibridi vitu, angalia ulimwengu umetumbukia wapi leo.
And now by hybriding things, look what the world's got into today.
Nilikuwa nikisoma makala fulani hapa kutoka kwenye Reader's Digest ambapo miaka 20 tangu sasa wanawake hawatazaa watoto kama ikiendelea.
Reading an article here of the Reader's Digest where 20 years from now women won't have babies if it keeps on. They're eating hybrid food.
Wanakula chakula cha hybrid. Jambo lenyewe ni kwamba wamechanganya mbegu, wala hivyo sivyo mwanadamu alivyoumbwa kula chakula cha aina hiyo.
Thing of it is, they've hybrided, and that's not the way a human being was made to eat that kind of food. It was made to eat it in the way it was created.
Alifanywa kukikuta kwenye ama kukila jinsi kilivyoumbwa. Hiyo ndio sababu leo kwamba hawawezi kuweka nyama na kila kitu jinsi ilivyo.
That's the reason today that they can't eat meat and everything is the way it is. It's because it's hybrid planted in every kind of a way.
Ni kwa sababu ni ya hybrid, imepandwa kwenye mazingira yasiyo ya asili na lo, njia ya kila namna.
It's just all mixed up.
Kila kitu kimechanganywa tu.
It's got to where the entire human race is being destroyed by their own achievements, by trying to take something that God made good and turn it around and make it some other way in their own way.
Imefikia mahali ambapo jamii nzima ya binadamu inaangamizwa na mafanikio yao wenyewe kwa kujaribu kuchukua kitu ambacho Mungu alikifanya vizuri na kukigeuza na kukifanya kiwe cha namna nyingine katika njia yao wenyewe.
Leave it the way God made it.
Kiache jinsi Mungu alivyokiumba. Hata imefikia mahali ambapo wao wanajaribu kuhaibridi makanisa leo, kutoka kwenye ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu ukawa ni kupeana mikono, namna fulani ya kunyunyuzia maji, kuwa ubatizo wa maji.
Even got into a place where they're trying to hybrid the churches today. From the real baptism of the Holy Ghost to a handshake, some kind of a sprinkling to a water baptism. Oh my, the whole thing's hybrid.
Lo, jamani, kitu hicho chote ni haibridi.
We want to get back.
Tunataka kurudi.
A hybrid plant, you have to bathe it and spray it and keep the bugs and beetles off of it.
Mmea wa haibridi inakubidi kuubembeleza na kuupiga dawa na kuwafukuza wadudu na mende watoke kwake, bali huo si mmea halisi wenye afya.
But not a genuine healthy plant. He's sturdy, strong. Don't no bugs come on him. He's got enough in him to throw the bug off.
Wenyewe ni imara, una nguvu, wala hakuna wadudu wowote wanaouvamia. Una ya kutosha ndani yake kumfukuza mdudu toka kwake. Na ndivyo ilivyo na Mkristo halisi.
So is a genuine Christian. You don't have to bathe him and pat him and tell him this, that, and other.
Haikubidi kumbembeleza na kumdekeza na kumwambia hivi vile ama vinginevyo.
He's got something in him, the baptism of the Holy Ghost that throws all the rest of it off.
Ana kitu ndani yake, ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao hutupilia mbali mengine yote.
You don't have to beg him around because he's a genuine plant of God.
Haikulazimu kumsihisihi kwa kuwa yeye ni mmea halisi wa Mungu. Ana kitu ndani yake kinachopigana vita.
He's got something in him that wars. A Christian fights for every inch of ground he stands on.
Mkristo hupigania sehemu yote ya nchi anayosimama.
He must do that if he ever expects to exist, and by doing it, something in him that takes care of him.
Inampasa kufanya hivyo kama unatarajia kuishi, na kwa kufanya jambo hilo kuna kitu fulani ndani yake kinachomlinda. Hawa alijaribu kuhaibridi neno hapo mwanzo.
Eve tried to hybrid the word in the beginning. God told her the day you eat thereof, that day you die.
Mungu alimwambia, siku utakayokula siku hiyo utakufa.
She tried to breed it in with knowledge that Satan gave her.
Alijaribu kulizalisha na maarifa aliyopewa na Shetani, na alipofanya hivyo akapoteza jamii nzima ya binadamu pale pale kwa Ibilisi, alipojaribu kuchanganya neno la Mungu lisilogoshiwa na maarifa.
And when she did, she lost the whole human race right there to the devil when she tried to mix God's unadulterated word with knowledge. It doesn't come from the knowledge of the world.
Halitolewi na maarifa ya ulimwengu, linatolewa na nguvu za Roho Mtakatifu.
It comes by the power of the Holy Spirit. Not by power, by might, but by my Spirit, saith the Lord.
Si kwa nguvu, kwa uweza, bali kwa Roho yangu, asema Bwana.
That's how God does it.
Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya jambo hilo. Neno la Mungu ni mbegu ya uzima wa milele.
God's Word is the seed of eternal life. If you try to hybrid it, what will you do?
Ukijaribu kulihibridi, utafanya nini?
You'll kill yourself with it. It will not work.
Utajiua nalo.
It will not mix no more than oil or water ever mixed.
Halitafanya kazi, halitachanganyikana tena zaidi ya vile mafuta ama maji yalivyowahi kuchanganyikana.
It will not do it.
Halitafanya hivyo.
They have never in all way tried to find anything that's better than God's way of doing it.
Hawajaweza kamwe wakati wowote kufanya jaribio lolote lililofanikiwa ambalo ni bora kuliko njia ya Mungu ya kufanya jambo hilo. Mwajua, hawajawahi kupata njia bora kwa kuku kuzaliwa ulimwenguni humu kuliko kudonoa mwenyewe ajitoe katika ganda lake.
You know, they never found a way better for a chicken to get born in this world than take himself out of a shell. You know that? They never have found a better way.
Je, uliwahi kujua jambo hilo? Kamwe hawajapata njia bora zaidi.
The little fellow's born with a little snoot on the end of his With that little bill, he got to go to work and go to scratching, scratching back and forth till he gets his head started, gets his head out, picks his way free.
Maskini jamaa huyo anazaliwa na pua ndogo kama ya nguruwe mwishoni mwa nini yake, mwishoni mwa mdomo wake, na kijidomo hicho alichonacho kuingia nacho kazini na kuanza kuchakura kuchakura chakura mpaka anaanza kutokeza kichwa chake, anatokeza kichwa chake nje, anajitokeza na kuwa huru.
It's God's provided way.
Ndiyo njia iliyotolewa na Mungu.
You pull him out of the shell, it'll kill him.
Ukimvuta kutoka kwenye hilo ganda itamuua.
He won't live if you pull him out of the shell. He has to come God's way.
Hataishi kama ukimvuta kutoka kwenye hilo ganda. Inabidi aje kwa njia ya Mungu. Hiyo ndio shida ya Wakristo siku hizi.
That's what's the matter with Christians today. We so soft-soaped them and shook their hands and brought them in by secret and joined them into the church.
Tumewabembeleza sana, tuliwapa mikono na kuwaingiza kisiri na kuwaunganisha na kanisa.
What they need is an old-fashioned prayer altar where they pray to until using themselves, coming God's provided way, till they free themselves from the world.
Wanachohitaji ni madhabahu ya mtindo wa kale ya maombi ambapo wataomba wapate ushindi mpaka wakijitegemea wenyewe, waingie katika njia iliyowekwa na Mungu mpaka watakapojiweka huru na ulimwengu. Shida yake siku hizi wanaandika jina lao katika kitabu na kujiunga na kanisa, na ni hayo tu.
Trouble of the day, they put their name on the book and join the church, and that's all there is to it. But God's way, provided way, is to stay there and work your way through until God gives you the new birth.
Bali njia ya Mungu iliyoandaliwa ni kukaa hapo na kujitahidi ufaulu mpaka Mungu akupe kuzaliwa upya.
That's exactly right. Pick him out, it'll kill him.
Hiyo ni kweli kabisa. Ukimshika umtoe nje, jambo hilo litamuua. Hiyo ndio shida leo hii na watu.
That's what's the matter today with the people, the new birth. They all dodge you.
Kuzaliwa upya wote wanakukwepa, hawakutaki.
They don't like it. Oh, they have substituted something for a new birth.
Lo, wameweka kitu fulani badala ya kuzaliwa upya.
Come up and believe, and that's all you have to do. The devil believes himself, and you know he's not born again.
Njoo na uamini, na hivyo ndivyo tu inavyokubidi kufanya. Ibilisi anaamini yeye mwenyewe, nanyi mnajua yeye hajazaliwa mara ya pili. Kuna kuzaliwa upya, kuna kitu fulani kinachoambatana nako, kwa namna fulani hakifai, Hakina ladha nzuri kwa ulimwengu.
There's a new birth. There's something goes with it that's kind of unfitting, untasting to the world.
Uzazi wowote ni machafuko. Sijali unafanyika wapi. Kama uko katika kizizi cha nguruwe ama hospitalini, uzazi ni machafuko. Ndivyo kulivyo kuzaliwa upya. Kutakufanya ufanye mambo hukufikiria ungefanya. Kutakufanya ushuke madhabahuni na ulie, upige kioo, uoshe rangi kutoka usoni mwako, uinue mikono yako, umsifu Mungu, unene kwa lugha na mambo yote ya kila namna. Kuzaliwa upya kutakufanya hivyo kwa sababu ndiyo njia iliyoandaliwa na Mungu ya kuzaliwa mara ya pili. Huna budi kufa. Inakulazimu kufa kabla ya kuzaliwa tena. Mbegu yoyote inapaswa kufa kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Isipokufa itakaa peke yake. Mtu anapaswa kufia mawazo yake mwenyewe. Anapaswa kufia mawazo ya jambo lolote lile, kuacha neno la Mungu, na mtu huyo aje kwa njia yake. Hayo ndiyo masharti ya Mungu. Hatukutani naye kwenye mawazo yetu, tunakutana naye kwa yale aliyosema ufanye. Hiyo ndio njia iliyoandaliwa na Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Watu huihepa, hawaitaki, lakini ni ya kweli. Hata hivyo, itanini? Inasababisha mauti, nawe huna budi kufa, kufia mawazo yako. Vema, ninajua Biblia inasema jambo hilo, bali siwezi kulifahamu. Basi kaa pale mpaka Mungu atakapofunua jambo hilo. Hiyo ni kweli, halina budi. Huko ndiko kuzaliwa upya. Mabata na mabatabukini kamwe hawajapata njia yao iliyo bora zaidi kwenda kusini kuliko kwanza kukusanyika. Na hiyo ni kweli. Utawaona wote wakikusanyika, nao watakusanyika wenyewe. Namna fulani ya silka inawavuta pamoja, nao wanakusanyika na kusongamana kabla ya kuruka, kabla ya kwenda kusini. Ni kitu gani? Ni wakati wa ufufuo, wakati hao wote watakapokusanyika. Je, ulipata kusikia makelele ya ndege kama hayo maishani mwako? Kama kuwasikia hao mabatabukini wakikusanyika pamoja, ama hao mabata? Sijapata kusikia kitu kama hicho. Nao wana nini? Hakuna njia nyingine ya wao kufanya jambo hilo. Mara nyingi huko kwenye misitu ya kaskazini nachunguza mwanzo wa msimu wa baridi huko Canada. Kundi la mabata waliozaliwa kule kule kwenye ziwa lile hawajapata kutoka humo ziwani. Jamaa huyo mdogo hajapata kutoka. Na muda si muda wa jua, upepo wa baridi unashuka kutoka kaskazini. Maskini huyu bata mdogo dume, yeye amezaliwa tu akiwa ni kiongozi. Anatoka anaenda moja kwa moja huko nje katikati ya kidimbwi hicho, anatupa mdomo wake hewani, analia mara 4 ama 5, na kila bata hapo majini anakuja kwake moja kwa moja. Naye anainuka kutoka pale na anaenda moja kwa moja mpaka Louisiana awezavyo kwenda kwenye mashamba ya mpunga. Kwa nini? Hawajawahi kamwe kupata njia bora zaidi kwa yeye kufika kule. Huwezi kuwakusanya pamoja, ukiwaweka kwenye nundu na kwenye tundu na kuwabeba kwenye lori kule, bata huyo anajua vema zaidi jambo hilo. Na ukimweka kwenye tundu hilo upate kumpeleka kule chini, yeye anajua anapelekwa kwenye tundu la machinjio. Hiyo ni kweli kabisa. Yeye huenda njia iliyowekwa na Mungu. Hivyo ndivyo binadamu anavyopaswa kufanya siku hizi, sio kukusanywa na tundu fulani la kimadhehebu, bali ni kuingia kwa njia ambayo Mungu alisema uingie, kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuzaliwa upya. Msongamano wa ufufuo, si kujiunga na kanisa, kutafadhalisha kutoka nyumba moja hadi nyingine na kusambaza magazeti, bali ni kuzaliwa upya, kuzaliwa mara ya pili, kujaza na Roho Mtakatifu, njia ya Mungu, mtu akijiweka huru na ulimwengu. Vema, kuamini neno la Mungu. Saa hiyo imewadia. Hivyo ndivyo tunavyopaswa kuamini. Mwanadamu huwezi kamwe, sijali ni watu wangapi wangejaribu kwenda kwenye kidimbwi hicho cha bata huko juu na kusema, sasa ngojeni kidogo, ninyi mabata wadogo, nina jambo fulani ninalotaka kuwazungumzia. Tuna bata msomi hapa, ana PhD na LLD. Kweli ninawaambia anaweza kuongoza. Hao mabata wanajua vyema zaidi kuliko hivyo. Naam Bwana, hawajali kuhusu elimu yake iliyo bora zaidi, chochote kile. Wanaweza kutambua mlio fulani anaotoa. Ni silka. Lo, jamani, kanisa linapaswa kujua kiasi hicho juu ya neno la Mungu. Ni sauti fulani isiyojulikana. Biblia ilisema, Paulo alisema, baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani anayeweza kujifanya tayari kwa vita? Hiyo ni kweli. Kama kanisa likitoa sauti isiyojulikana ya kujiunga, Mungu alisema kuzaliwa. Vile kuzaliwa kulivyofanya kule, kuzaliwa kunafanya vivyo hivyo leo, kwa kuwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
What the birth did there, the birth does the same today, because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. What he was then, he is today.
Vile alivyokuwa wakati huo ndivyo alivyo siku hizi.
What they did then is the same thing we do today.
Waliofanya wakati huo ndivyo vile vile tunayofanya leo.
The way they got it there is the same thing they do today.
Jinsi walivyompata yeye kule ndivyo vivyo hivyo wanavyofanya leo. Jambo lile lile walilonalo siku ya leo ndilo walilokuwa nalo huko nyuma.
Same thing they got today is what they had back there. If it comes at all, it comes that way.
Kama tu akija, anakuja kwa njia ile ile.
That's the way God's provided way. It never changes.
Hiyo ndiyo hiyo njia, njia iliyoandaliwa na Mungu. Haibadiliki kamwe. Mabata hawabadiliki kamwe, wanasongamana kabisa kila mwaka.
Ducks never change. They completely swarm each year, go north, south, and whichever way they go, they swarm first.
Wanaenda kaskazini, kusini na upande wowote wanaokwenda, wanakusanyika kwa wingi kwanza. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya.
That's the way God does. He sends His word at season.
Yeye hulituma neno lake kwa majira yake.
That season, and it's manifested.
Kwenye majira hayo ndipo linadhihirishwa. Wala sijali ni vitu vingine vingapi vinavyoendelea, wakati wanapoona neno la Mungu lililoahidiwa kwa ajili ya siku hiyo likithibitishwa na kuahidiwa, hakuna kitu kitakachowazuia.
And I don't care how many other things are going on, when they see the Word of God promised for that day being vindicated and promised, there's nothing going to stop it.
Bikira atachukua mimba.
Virgin shall conceive, and when they said, the Lord our God shall raise up a prophet like unto me, Moses said.
Na wakati waliposema Bwana Mungu wetu ataondokeshea nabii mithili yangu, alisema Musa, na walipomwona mtu huyo akija na kufanya mambo aliyofanya, walijua ya kwamba huyo alikuwa ndiye Masihi.
And when they seen this man come and do the things he did, they know that was the Messiah.
Wakati Filipo alipoona hilo likitendeka, alisema, wewe ni Kristo, wewe ndiwe mfalme wa Israeli.
Philip saw that, then he said, Thou art the Christ, thou art the King of Israel. He knew it because the Word promised it, and it was living in that day.
Yeye alijua jambo hilo kwa sababu neno lilikuwa limeahidi hilo na lilikuwa liko hai katika siku hiyo. Haidhuru ni Mafarisayo wangapi, Masadukayo waliokuwa wamesimama hapo karibu, madaktari wa theolojia, hilo halikumzuia hata kidogo, kwa maana alikuwa akiitazamia ishara hiyo.
No matter how many Pharisees, Sadducees were standing around, doctors of divinity, it didn't stop him a bit because he was looking for that sign.
Wakati alipoona ikifanywa, hiyo ilikuwa ndiyo ishara ya wakati huo.
When he saw it done, that was the sign of the hour. What they were looking for, God's way provided.
Hiyo ndio waliokuwa wakiitazamia, njia iliyoandaliwa na Mungu.
Yes, sir.
Naam Bwana. Sasa usingeweza kumpa bata elimu, asingeweza kuipata, asingeitaka.
Now, you couldn't give a duck education. He couldn't do it. He wouldn't want it. The rest of the ducks wouldn't follow him. No matter how much degrees he say he had.
Hawa mabata wengine wasingemfuata. Haidhuru alisema alikuwa ana digrii ngapi.
Now, look here, I went to duck school.
Sasa hebu angalieni hapa, mimi nilisomea kwenye shule ya mabata, ninajua yote kuhusu jambo hilo, nimehitimu, ninajua mambo yote haya.
I know all about it. I have graduated. I know all these things. It wouldn't do a bit of good. None of them other ducks would follow you if they're genuine ducks.
Haitafaa kitu hata kidogo.
Amen.
Hakuna mmoja wa hawa mabata wengine wangemfuata kama wao ni mabata halisi.
Because they're looking for a certain sign. They see that sign, they believe it.
Amina. Kwa sababu wao wanatazamia ishara fulani, wanapoona ishara hiyo wanaiamini. Na ikiwa bata ana njia fulani ya kujua jambo hilo, vipi kuhusu Mkristo aliyezaliwa mara ya pili?
If a duck has a way of knowing how about a born-again Christian, we ought to know Jesus Christ in the power of His resurrection.
Tunapaswa kumjua Yesu Kristo katika nguvu za kufufuka kwake.
Right. God does it God's provided way.
Kweli, Mungu anafanya jambo kwa njia iliyoandaliwa na Mungu.
Remember, the education wouldn't be the instrument to lead them to God's provided place.
Kumbukeni, elimu isingekuwa ndicho chombo cha kuongoza kwenda mahali palipoandaliwa na Mungu.
The instrument they have is instinct.
Chombo walichonacho ni silka, nao hao mabata wanajua kwamba silka hiyo itawapeleka hadi mahali palipoandaliwa na Mungu.
And they them ducks know that instinct will take them to God's provided place.
Vivyo hivyo na Roho Mtakatifu hulipeleka kanisa mpaka mahali palipoandaliwa na Mungu, si kujiunga na kanisa, bali ni kujazwa na uwepo wake, kuliona neno lake likidhihirishwa, likithibitishwa.
So does the Holy Spirit take the church to God's provided place. Not to join a church, but to be filled with His presence. To see His Word made manifest, vindicated.
Hiyo ndiyo njia iliyoandaliwa na Mungu kwa ajili ya kanisa, daima kwa ajili ya watu, kuwafikisha mahali ambapo Mungu amewaandalia.
That's God's provided way for the church, always for the people. Bring them to the place that God has provided for them. That's exactly what the church should be today.
Hivyo ndivyo hasa kanisa linavyopaswa kuwa leo.
Now we know that's true.
Sasa tunajua jambo hilo ni kweli. Hakuna njia iliyo bora zaidi kwa nini?
There's no better way for they never found a better way for a baby to get what it wants than to cry for.
Kamwe hawajapata njia iliyo bora zaidi kwa ajili ya mtoto kupata anachotaka kuliko kukililia. Kama ukimpa kengele na kusema, kadogo, wewe una umri wa siku 3 tu, lakini sasa unapotaka chupa yako, inua kengele hii na kuipiga, uone kama litafanikiwa.
If you give him a bell and say, Junior, you're only 3 days old, but now when you want your bottle, raise up this bell and ring it. See if it works. It don't work. A baby cries for what it wants. That's God's provided way.
Halitafaa kitu. Mtoto mchanga hulilia anachotaka. Hiyo ndio njia iliyoandaliwa na Mungu. Kadiri unavyolia kwa sauti kubwa zaidi, usimchape maskini jamaa huyo mdogo.
Louder you cry, don't whip the little fella. He's just only following God's provided way. He wants something.
Yeye anafuata tu njia iliyoandaliwa na Mungu.
That's right. That's the only way he knows to call his mother. Scream for it. Cry for it.
Anataka kitu fulani.
That's right.
Hiyo ni kweli. Ndiyo njia pekee anayojua ya kumwita mama yake, kupaza sauti kwa atakacho, kukililia. Hiyo ni kweli. Mungu hupendekeza jambo hili kwa watoto wake.
God recommends this for His children.
Mungu huridhia jambo hili kwa ajili ya watoto wake wanaoamini.
God recommends this for His believing children. He did.
Yeye alifanya jambo hilo. Si hotuba za kielimu, si baadhi ya theolojia kuu, theolojia ya kufundisha.
Not intellectual speeches. Not some great theology to teach. He wants you to cry for your need.
Yeye anataka ninyi mlilie haja zenu, na hilo ni sawa.
That's right. Cry for it.
Lilia hilo. Ninyi ni wagumu mno na ni wakavu, kamwe hamtazipata.
You're too stiff to start you, you'll never get it. If you're a ready to limber yourself up a little and cry, God will give it to you.
Kama uko tayari kuvunjika kidogo na kulia, Mungu atakupa hilo.
He likes to hear his children cry.
Yeye anapenda kuwasikia watoto wake wakilia.
Cry your needs to God.
Mlilie Mungu haja zako.
God wants it. That's His provided way.
Mungu anataka jambo hilo. Hiyo ndiyo njia iliyowekwa.
Cry for it. That's the way the baby cries.
Lilia jambo hilo.
That's the way he wants you to cry.
Hivyo ndivyo mtoto mchanga anavyolia. Hivyo ndivyo yeye anavyokutaka wewe ulie. Kulia kwa muda gani?
Cry how long? How long does a baby cry?
Mtoto hulia kwa muda gani?
Until he gets satisfied. And that's the way the believing Christian should do.
Mpaka atakaposhiba. Na hivyo ndivyo Mkristo anayeamini anavyopaswa kufanya.
God's child. If you see that God made a promise, don't give it up.
Mtoto wa Mungu.
Cry till it's answered.
Kama ukiona ya kwamba Mungu alifanya ahadi, usiikatie tamaa.
Cry till you see God vindicates His word.
Lia mpaka itakapojibiwa.
Lia mpaka utakapoona Mungu anathibitisha neno lake. Mungu anapothibitisha neno lake na kuthibitisha ya kwamba liko hapa, basi haikubidi kulia tena. Unayo. Ondoka uende zako na kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Mpaka utakapofanya jambo hilo, paza sauti mpaka utakapolipata. Ninapenda jambo hilo, kung'ang'ania, kushikilia. Si mmea wa haibridi, si ule unaopaswa kudekezwa na kutomaswa na kubebabebwa. Wakristo ni mali ya Mungu iliyo halisi, ya kweli, iliyozaliwa. Wanapigania nafasi yao na wanapigana mpaka watakapoondokana na dunia hii. Kila hatua wanayopiga ni vita. Mungu alimwambia Musa amempa ile nchi. Alimwambia Yoshua, kila mahali mguu ama wayo wa mguu wako utakapokanyaga, hapo nimekupa wewe. Iliwabidi kupigania kila nchi ya hiyo. Vivyo hivyo nasi tunapigania kila sehemu ya hiyo ardhi. Si kitu cha kudekezwa na kutomaswa na mambo kama hayo na kusema vema, nitakupeleka kule nione yale unayowazia juu ya jambo hilo, utoe maoni yako. Hiyo sio njia ya kujia. Njoo kwa kudhamiria. Njoo kwamba utakaa pale mpaka jambo hilo litakapokwisha. Kaa pale mpaka Mungu atakapojibu na kuthibitisha. Mtu anayemwamini Mungu anaweza kuona uwepo wa Mungu, ahisi uwepo wa Mungu, afahamu uwepo wa Mungu na ajue yeye yupo hapa. Yupo hapa kujibu kila kitu alichokifanyia ahadi katika siku hii. Basi lia mpaka utakapopata jambo hilo. Mshikilie yeye, usiondoke. Kama itakubidi kukaa mchana na usiku. Mungu hataki watoto wake wasikilize hotuba za elimu. Anawataka waililie mpaka ahadi hiyo itakapothibitishwa. Ibrahimu hapa alikuwa ana haja ya sadaka ya kuteketezwa. Ni kitu gani kilichotukia? Mungu alimpa mwanakondoo. Hiyo ilikuwa ndiyo njia iliyoandaliwa na Mungu. Yeye alihitaji sadaka ya kuteketezwa, kwa hiyo Mungu akaitoa. Baadaye alipaita mahali hapo Yehova Yire, Bwana atajitolea sadaka. Sasa Ayubu, wakati mmoja yule nabii mzee Ayubu, yeye alikuwa nabii, alikuwa ameingia katika shida. Shetani alikuwa ametamani kumjaribu, naye akampiga kwa majipu. Ndipo akawachukua watoto wake, akaichukua mifugo yake, akachukua yote aliyokuwa nayo, kisha akampiga kwa majipu. Ndipo wafariji wake wakaja, nao walifanya nini? Hawakutoa kitu chochote ila dharau. Wakamtania wakimwambia, ona sasa umetenda dhambi kisiri. Naye Ayubu alidumu tu kushikilia, alipaza sauti. Alikuwa na hakika alikuwa akifuata amri za Mungu. Alikuwa amefanya vile vile hasa Mungu alivyoahidi kufanya, yale Mungu aliyomwahidi kwamba angemtetea chini ya sadaka ya kuteketezwa, naye akakaa pale. Kwa hiyo Mungu alimpa ono. Yeye alikuwa ni nabii. Aliona nini? Aliona neno, Yesu Kristo. Akasema, ninajua mteteaji wangu yu hai, na katika siku za mwisho yeye atasimama juu ya nchi. Hata mabuu ya ngozi yakiuangamiza mwili huu, hata hivyo katika mwili wangu nitamwona Mungu. Unaona, yeye alimpa ono la ufufuo. Yeye akiwa nabii aliliona neno. Aliliona neno na kujua ya kwamba mifupa yake na mwili wake ungefufuka tena katika siku za mwisho. Aliulizwa kama alijua mahali Mungu alikokuwa, kama angeweza tu kuona. Akasema, ua hufa hufuka tena, mtu hushuka chini husimama tena, bali mwanadamu hulala na kutoa roho yake, anaharibika. Yuko wapi? Laiti ungalinificha katika kaburi na kuniweka katika mahali pasiri mpaka ghadhabu yako itakapopita. Ndipo ngurumo zikaanza kunguruma, umeme ukaanza kumulika, Roho wa Bwana akamjia nabii. Ndipo akasimama, naye akaona kule kuja kwa Bwana, naye akapaza sauti, ninajua mteteaji wangu yu hai, na katika siku za mwisho atasimama juu ya nchi. Ingawa mabuu ya ngozi yatauharibu mwili huu, katika mwili wangu nitamwona Mungu. Mungu alitoa neno, Yesu Kristo, naye akamwona na akamuita mteteaji wake. Israeli walihitaji njia kutoka Misri, na Mungu akawapa nabii, nabii aliyethibitisha neno lililoahidiwa kwa Ibrahimu. Sawa kabisa, njia iliyowekwa na Mungu. Hawakuweza kufunza askari, hawakuweza kufanya hivi, hawakuweza kufanya vile. Jambo pekee walilofanya lilikuwa ni kuingojea njia iliyoandaliwa na Mungu. Naye akawaambia, akasema angewatoa watu hao baada ya miaka 400. Watu wake wangekuwa utumwani, bali yeye angewatoa kwa mkono wenye nguvu. Angeonyesha ishara zake na maajabu, na kujipatia utukufu katika taifa hili. Huyu hapa mtu huyo akashuka wakati walipolia na kulia.
Here come the man down when they cried and cried. And now remember, all the crying wouldn't deliver him until that time was fulfilled.
Na sasa kumbukeni, kulia huko kote kusingewakomboa mpaka wakati huo ulipotimiza. Mambo haya tunayoona leo yasingetukia miaka 20 iliyopita ama miaka 40 iliyopita.
These things that we're seeing today couldn't happen 20 years ago or 40 years ago. It's today it happens. This is the hour.
Leo ndipo yanatukia.
This is the time.
Hii ndio ile saa, wakati ndio huu.
Now is the time it's fulfilled. Why?
Sasa wakati huo umetimia.
God promised it, and here it is.
Kwa nini? Mungu aliahidi jambo hilo, nalo liko hapa. Wao walisema miaka 100 iliyopita ya kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu usingewezekana tena.
They said 100 years ago that the baptism of the Holy Ghost could not be again. They said 50 years ago the Holy Ghost, but you Pentecostal people proved them that it was God's hour to pour out the Holy Ghost.
Walisema miaka 50 iliyopita Roho Mtakatifu, lakini ninyi watu wa Kipentekoste mliwathibitishia ya kwamba ilikuwa ndio saa ya Mungu ya kumwaga Roho Mtakatifu. Haidhuru Mmethodisti, Mbatisti, Mpresbiteri, Mluteri alivyosema, mlishikilia moja kwa moja neno la Mungu.
No matter what the Methodist, Baptist, Presbyterian, Lutheran said, you stayed right with God's Word.
Watu hodari walitoka wakaenda huko na kushikilia mpaka ubatizo wa Roho Mtakatifu ukaja, nao wakanena kwa lugha na kumtukuza Mungu.
Men of courage went out there and held on till the baptism of the Holy Ghost come and they spoke in tongues and magnified God.
Hakuna mtu anayeweza kuambia vinginevyo.
Nobody can say anything different. God's his own interpreter. You got it.
Mungu ndiye anayejifasiria.
You might not be able to explain it, but you know you got it.
Mmelipata. Huenda msiweze kulielezea jambo hilo, bali mnajua mnalo. Ni nani anayeweza kumwelezea Mungu?
Who can explain God? Nobody can. I can't tell you how God can show a vision, but I know it happens.
Hakuna mtu anayeweza. Siwezi kuambia jinsi Mungu anavyoweza kuonyesha ono, bali ninajua linatukia.
I can't tell you how God can do these things. It's not my business to explain it. He abides alone.
Siwezi kuona jinsi Mungu anavyoweza kufanya mambo haya.
He's Elohim, the self-sufficient one.
Si kazi yangu kuelezea jambo hilo.
Servant.
Yeye ni anaishi peke yake. Yeye ni Elohimu anayejitosheleza. Mimi ni mtumishi wake tu.
I know He promised it.
Ninajua aliahidi jambo hilo na ninajua liko hapa.
I know it's here. That's one thing I know. I know that He's the same yesterday, today, and forever.
Hilo ni jambo moja ninalojua.
I know He promised this.
Ninajua jambo hilo ya kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele.
God's here to make His promise true.
Ninajua ya kwamba aliahidi jambo hili na Mungu yupo hapa kuifanya ahadi yake kuwa ni ya kweli.
Now, God's provided way.
Naam, njia iliyoandaliwa na Mungu.
Israel was provided a prophet that vindicated the word, and they were brought out.
Israeli walipewa nabii aliyethibitisha neno, nao walitolewa. Nabii huyu Musa aliishi kwa miaka kadhaa huko nyikani, miaka 40, akishindana na watu hawa, akijaribu kuwaweka mpaka atakapoweza kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi.
Prophet Moses, he lived for several years in the wilderness, 40 years, struggling with these people, trying to keep them till he could get them to the promised land. It come to a place the man had to die. He's 120 years old.
Ilifikia mahali ilibidi mtu huyo kufa. Alikuwa na umri wa miaka 120.
There wasn't a place for him to die.
Hapakuwapo na mahali pa yeye kufia.
When he got ready to die, God provided him a rock, the rock that he had smote in the wilderness, the rock that had followed him that they'd drink from.
Alipokuwa tayari kufa, Mungu akamwandalia mwamba, mwamba ule aliokuwa ameupiga huko jangwani, ule mwamba uliowafuata waliounywea.
God provided him a rock, a place to die where Moses could die a decent death.
Mungu alimpa mwamba, mahali pa kufia, ambapo Musa angeliweza kufa kifo kizuri. Juu ya mwamba huu, Mungu jalia nifie kwenye mwamba huo huo.
Upon this rock, God let me die on that same rock. That rock was Christ Jesus.
Hapo ndipo ninapotaka kufia, mwamba huo uliokuwa ni Kristo Yesu.
Yes, sir.
Naam Bwana. Baada ya yeye kufa juu ya mwamba huo, alihitaji wabeba jeneza.
After he died upon that rock, he needed pallbearers. God sent him a bunch of angels.
Mungu alimtumia kundi la malaika.
Why not a bunch of his elders? Because no one could take him where he was going but angels.
Kwa nini si kundi la wazee wake? Kwa sababu hakuna mtu angaliweza kumpeleka mahali alikokuwa akienda ila malaika.
They packed him into the presence of God.
Walimchukua akampeleka mbele za Mungu.
He needed pallbearers, and God provided a way.
Alihitaji wabeba jeneza na Mungu akamwandalia hilo.
God provided a way.
Yeye alienda kwa njia iliyoandaliwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Henoko alikuwa ametembea kwa muda wa miaka 500 pamoja na Mungu, naye alimpendeza.
Enoch had walked 500 years with God, and he pleased him. He needed the highway to go home on. God provided it.
Alihitaji njia kuu ya kupita kwenda nyumbani, Mungu aliiandaa. Eliya alikuwa amemlaani Yezebeli kuhusu uso wake uliopakwa rangi na mwenendo wake, jinsi alivyowafanya watu wote kufanya.
Elijah had cursed Jezebel about her painted face and the way she got all the people doing it. He was tired and weary and about ready to go home.
Naye alikuwa amechoka na kudhoofika, na alikuwa karibu yuko tayari kwenda nyumbani.
He was so old he could hardly walk across Jordan.
Alikuwa ni mzee sana hata ilikuwa ni vigumu kwake kwenda kwa miguu kuvuka Yordani.
God provided a way for him to cross Jordan.
Mungu alimwandalia njia ya kuvuka Yordani. Alitaka kupaa kwenda mbinguni afike kwa Mungu.
He wanted to go up into heaven to meet God. God sent a chariot of fire down and horses and took him up.
Mungu alishusha gari la moto na farasi akamtwaa juu.
God's provided way.
Njia iliyowekwa na Mungu, njia iliyowekwa na Mungu.
God's provided way. He always does it just exactly right. Yes, sir.
Yeye daima hufanya jambo hilo vivyo hivyo hasa.
God provides a way, always.
Sawa. Naam Bwana. Mungu huandaa njia siku zote. Naam, mamajusi walipokuwa wakija kutoka huko Babeli, walikuwa wakiona njia waliokuwa wakitaka kupitia, maana walijua mfalme huyu alikuwa azaliwe.
Yes, the wise man, when they were on the road from up in Babylon, they were seeing a way they wanted to go down because they knew this king was to be born. They needed a compass. God provided a star.
Walihitaji dira, Mungu akawapa nyota. Waliacha nyuma kila kitu, hawakuhitaji dira, waliifuata ile nyota.
They left everything else behind. They didn't need compasses. They followed the star. It was God's provided way.
Ilikuwa ndio njia iliyoandaliwa na Mungu.
God provided a way.
Mungu aliandaa njia, walifuata hiyo nyota mpaka wakaiona ile nuru halisi.
They followed the star until they found the perfect light.
Lo, ulimwengu ulihitaji Mwokozi siku moja.
Oh, the world needed a Savior one day. They was lost. They didn't know it.
Walikuwa wamepotea, hawakujua jambo hilo.
They thought they were saved, but they needed a Savior.
Walifikiri walikuwa wameokoka, bali walihitaji Mwokozi.
God provided a son for the Savior.
Mungu aliwaandalia mwana kwa ajili ya Mwokozi. Kwa nini?
Why? No one else could do it.
Hakuna mtu mwingine yote angaliweza kufanya jambo hilo.
There was no man on earth, no man in heaven. Nowhere was able to do it.
Hapakuwa na mtu duniani, hakuna mtu mbinguni, mahali popote aliyeweza kufanya jambo hilo. Mungu alimtia uvuli bikira, akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume.
God overshadowed a virgin. She conceived and brought forth a man-child.
Naye huyo mtoto mwanamume hakuwa ni Myahudi wala Mataifa, yeye alikuwa ni Mungu aliyedhihirishwa katika mwili.
And that man-child was not Jewish or Gentile. He was God manifested in the flesh. The only one that could redeem.
Yeye yule tu ambaye angaliweza kukomboa. Damu yake hutuokoa sisi, damu yake hutuponya.
His blood saves us. His blood heals us. It's that
Hiyo damu ndiyo tunayoweza kutegemea kwa ahadi yoyote aliyoifanya yeye. Mungu aliahidi kufanya jambo hilo. Mungu hukutana tu na mwabuduo kupitia hiyo damu, na chini ya hiyo damu Israeli ilikuwa na mahali pamoja pa kukutana na Mungu, si katika nini. Mungu ana mahali pamoja leo ambapo yeye hukutana na mwabuduo, si kwa Methodisti, Baptisti au Pentekoste. Yeye hukutana nao chini ya damu. Hapo ndipo mahali pekee palipoandaliwa alipo napo Mungu, si katika madhehebu, si katika shirika fulani, lakini katika damu ndipo mahali Yesu Kristo anapokutana na mwabuduo wake. Nionapo ile damu. Hiyo ndiyo njia iliyowekwa na Mungu. Baada ya kanisa kushawishika kabisa walipomwona yeye ya kwamba yeye alikuwa ndiye Masihi. Wakati maskini mwanamke yule pale kisimani, wakati alipohitaji Mwokozi, alihitaji jambo fulani la kuonyesha. Alikuwa amehudhuria kanisa na chochote kile, nao walikuwa wameona kanuni hii ya imani na kanuni ile ya imani, mpaka akageuka akawa kahaba. Ilimfanya kuingia mtaani. Siku moja alikuwa akienda kuchota ndoo ya maji yapata saa 5 mchana, na kulikuwako na mtu ameketi, Myahudi hapa juu kwenye mandhari ndogo. Na mwanamke huyo akasema, wakati alipokwenda kuanza kushusha ndoo yake chini aliyofunga kwenye silingi apate kuchota maji, alimsikia mtu mmoja akisema, "Mama, nipe maji ninywe." Naye akasema, aligeuka upesi na akimwazia kwamba yeye ni Myahudi wa kawaida tu, kwa kuwa alikuwa ni mwanadamu kadiri inavyohusu habari za mwili. Alikuwa ni mwanadamu, alikula, alikunywa, alilala kama sisi nasi tufanyavyo. Alikuwa ni mwanadamu sana hata angeweza kufa, na hata hivyo alikuwa ni Mungu. Ndipo tunaona ya kwamba wakati kasema, si kawaida kwenu Wayahudi kuwaomba Wasamaria vitu kama hivyo. Yeye akasema, lakini kama ungalijua ni nani uliyekuwa ukiongea naye, ungeniomba mimi nikupe maji unywe. Kasema, nenda ukamlete mume wako mje naye hapa. Akasema, sina mume. Akasema, umesema kweli, una watano na yule unaishi naye siye wako. Ni kitu gani kilichotukia? Mungu alikuwa amemwandalia kitu fulani. Akasema, Bwana, naona ya kwamba wewe unabii. Tunajua kwamba Masihi ajapo, yeye atatuambia mambo haya. Hivyo ndivyo atakavyofanya. Neno linasema hivyo. Tunatarajia jambo hilo. Mimi nimechefukwa na moyo na nimechoshwa na upuzi huu wote, kanuni zao za imani na kadhalika, Mafarisayo, Masadukayo na Maherodi, chochote kile. Bali tunajua kuna Masihi mmoja yuaja. Wakati yeye atakapokuja, unasemaje juu ya jambo hilo? Yeye akasema, mimi ndiye. Amina. Mungu alikuwa ameweka njia. Akaacha mtungi wa maji akiwa mwanamke aliyebadilika. Kisha akakimbilia mjini na kusema, njooni muone mtu aliyeniambia mambo niliyofanya. Hayamkini huyu kuwa ndiye Masihi. Petro akiisikiliza hadithi ya Andrea, na alikuwa ameisikiliza mara nyingi, alimsikia Andrea akizungumza habari za Yohana akimtambulisha Masihi na mtu mmoja, na mambo haya yote yanayotukia, yote yalikuwa ni maajabu kwa Petro. Bali siku moja alikuja pamoja na Andrea kumwona Yesu, na wakati alipofika mbele za Yesu, Yesu akamwangalia na akasema, jina lako ni Simoni, nawe ni mwana wa Yona. Mungu alikuwa amemwandalia Petro njia ya kuona kwamba yeye alikuwa ni nani. Alikuwa ni huyo Masihi.
Now, we find out that after
Sasa tunaona ya kwamba baada ya Yesu kufa na kupaa mbinguni, kanisa lilihitaji nguvu kushuhudia. Mungu aliwapa Pentekoste, aliandaa Pentekoste. Miaka 2000 imepita, enyi marafiki, miaka 2000 imepita. Katika siku hizi za mwisho tumekuwa na nini sana. Mwanadamu ameingia katika mfumo wa Ukristo na ameupotosha tena, akauhaibridi kwenye kanuni za imani, makanisa, madhehebu, hotuba za kielimu, mpaka zile nguvu na jambo halisi la Injili ya Kristo vimepotea kabisa. Na tupo hapa na neno lililoahidiwa kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Jambo gani litakalotukia? Ni nini kitakachotukia? Mwanadamu haamini jambo hilo, wameliacha. Hebu aulize kama wao ni Wakristo, wanasema mimi ni mfuasi wa fulani. Hilo halimaanishi kitu. Unapaswa kuwa Mkristo kwa kuzaliwa. Sasa tumeweka kitu hicho chote katika Babeli tena baada ya miaka 2000. Kanisa siku hizi linahitaji nguvu na kweli tena. Lo, Mungu alimfufua mwanawe kusudi jambo hili lishughulikiwe, kwa kuwa yeye alisema, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, Hata hivyo ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu. Tunaona katika Waebrania 13:8 ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunaona katika Malaki 4 ya kwamba yeye alituahidi ujumbe katika siku za mwisho ambao ungeirudisha imani ya watu iwarudie baba zao tena. Aliahidi jambo hilo katika siku za mwisho. Yeye pia aliahidi katika Yohana 14:12, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, hata nyingi kuliko hizi, ama kuu kuliko hizi, yeye atazifanya, kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba. Alikuwa akizungumza siku moja, wao wakasema, Bwana, utuonyeshe sisi ishara. Yeye akasema, kizazi dhaifu na cha zinaa kinatafuta ishara. Hicho ndicho kizazi tunachoishi leo. Yeye alisema, nami nitawapa ishara, kwa kuwa kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la nyangumi siku 3 usiku na mchana, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku 3 usiku na mchana. Kizazi kiovu na cha zinaa kingeona ishara ya aina gani? Ishara ya kufufuka. Na hiyo ndiyo tumeahidiwa siku hizi, ishara ya kufufuka ya kwamba yeye angali yuhai, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alisema kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, kama tulivyopitia jana usiku, siku za Lutu. Ni mambo gani yaliyotukia katika siku za Lutu? Ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu. Mambo haya tumeahidiwa, maandiko mengi zaidi, kusudi tusichukue wakati. Kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona mimi tena. Cosmos, utaratibu wakati wa kanisa, hawataniona tena. Hata hivyo ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Ni kitu gani? Ni ishara iliyoandaliwa na Mungu, njia iliyoandaliwa na Mungu. Ibrahimu akimngojea yule mwana, ile ishara ya mwisho aliyoiona kabla ya kuangamizwa kwa mataifa ilikuwa ni Mungu akidhihirishwa katika mwili wa binadamu, aliyejua siri za moyo wa Sara wakati alipokuwa ndani ya hema. Yesu alisema hiyo itarudi tena katika kule kuja kwa mwana wa Adamu. Ndugu dada, ninaamini tunaishi katika siku hiyo. Ninaamini ya kwamba hii ndiyo siku hiyo ya ahadi. Inakubidi uwe na imani katika yale unayofanya. Endapo huna imani, kama unalichukulia tu kwa kujasiria, neno kujasiria kulingana na Webster maana yake ni kudiriki bila mamlaka. Lakini wakati neno linapoahidi jambo hilo na Mungu anasimama nyuma ya neno hilo, hujasirii tena. Unafanya vile hasa Mungu alisema ufanye, naye anawajibika kuunga mkono jambo hilo. Mwanamwamsho mashuhuri anayejulikana sana miaka kadhaa iliyopita, nilimwona nilipokuwa mvulana mdogo, alikuwa Paul Rader. Alisimulia hadithi siku moja ambayo daima imenikaa. Alisema siku moja tulikuwa tukikata miti. Yeye alikuwa ni mkata miti huko Oregon. Naye akasema bosi alimwambia apande juu ya kilima. Alikuwa anaota. Mahali alipokuwa hasa wakati huo alikuwa huko chini visiwani. Naye akashikwa na homa, joto kali, naye alikuwa anakufa. Walienda kumtafuta daktari, bali ilikuwa ni umbali wa maili kadhaa wa kadha kwa mtumbwi. Kabla daktari hajaweza kufika pale, Paulo alianza kudhoofika. Akazidi kuwa mgonjwa zaidi. Akamwita mke wake mwaminifu akasema, mpenzi, chumba kinakuwa na giza, kinazidi kuwa na giza, giza linaingia. Ndipo akazirai. Ndipo alipozirai, alisema aliota ndoto alipokuwa katika kuzirai huku, ya kwamba bosi wake alimtuma apande kwenda kukata mti fulani. Aliupata mti huo, akauangusha, akalichomeka shoka lake kwenye mti huo, kisha akanyosha mkono aubebe. Asingeweza kuubeba. Alisema nguvu zake zilimwishia, asingeweza kabisa kuubeba. Akasema, ukubwa wote wa mti huo hakika ninaweza kuubeba, hebu nijaribu tena. Ndipo akainama na akainua. Alisumbuka sana mpaka akachoka kabisa. Akaketi karibu na mti huo na kusema, hata sijui kabisa la kufanya. Bosi anaotaka mti huu kule chini kambini, nami nimedhoofu sana, siwezi kuushusha huko. Kasema alisikia sauti tamu sana aliyopata kusikia, ilikuwa ni bosi wake aliyenena, bali alisema alipogeuka kuona bosi wake alikuwa ni nani, alikuwa ni Bwana Yesu. Akasema, Paulo, unasumbuka sana hivyo kitu gani? Unahangaika sana hivyo kitu gani? Je, unaona yale maji yanayopita pale kasi? Kasema, mbona usilitupe tu gogo hilo mtoni na kulipanda?
Lipande mpaka kambini. Alirukia juu ya hilo gogo na akashuka kwenda juu ya mawimbi akipiga makelele kwa sauti yake yote, ninaliendesha, ninaliendesha. Ndugu dada, Yesu Kristo aliahidi mambo haya kutukia katika siku za mwisho. Ninaamini ya kwamba tunaishi hapa. Ninaamini ya kwamba yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sijui jinsi jambo hilo lilivyotukia, bali ninaliendesha. Ninaamini ya kwamba ni kweli, kwa sababu hiyo ni Injili, njia iliyoandaliwa na Mungu. Ninaamini ni ujumbe wa wakati huu, saa tunayoishi. Ni njia iliyoandaliwa na Mungu. Ninasafiri katika hiyo. Mbona usirukie juu upande pamoja nami tunapoinamisha vichwa vyetu? Baba wa mbinguni, tunasafiri kuingia utukufuni juu ya neno lako. Tunaamini ya kwamba neno lako ni kweli. Ee Mungu, jalia kila mwanamume na mwanamke usiku wa leo apande aingie kwenye neno, na akumbuke wakati wanapoendelea na safari, wanaweza kukiri, ninasafiri katika ahadi ya Mungu, itanipeleka moja kwa moja kuniingiza utukufuni. Ni njia iliyoandaliwa na Mungu kwa ajili yangu leo. Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele. Ulisema, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena. Hata hivyo ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu. Ulituahidi Bwana tungekuona wewe. Wayunani walikuja wakati mmoja na kusema, mabwana, tungetaka kumwona Yesu. Nao walipewa majaliwa hayo. Na usiku wa leo Bwana, tunataka kukuona wewe nasi pia. Ni shauku ya mioyo yetu. Hakuna mtu anayeweza kusikia habari zako pasipo kutaka kukuona wewe. Basi kama Wayunani hawa waliruhusiwa kukuona, nawe ulituandalia njia ya kukuona, wewe daima unaiandaa njia, kwa sababu ni wewe yule jana, leo na hata milele. Mtumishi aliwaleta Wayunani hawa mbele zako, nao wakakuona. Tupe majaliwa yayo hayo usiku wa leo Baba. Tujalie kama watumishi kulileta kusanyiko hili mbele zako. Na jalia tumuone Yesu usiku wa leo, ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tujalie Bwana, waokoe waliopotea Bwana. Kama kuna mwanamume, mwanamke, mvulana ama msichana, tunapoliona taifa letu limechafuka sana kwa wauaji na wakatili na wachafu, na kuona ufisadi nchini leo, na kuona ufisadi makanisani, na kuwaona wakielekea kwenye yale machinjio ya ekumeni mwishoni kule, kwa maana hawafuati njia iliyoandaliwa na Mungu, wanafuata njia ya kanuni fulani ya imani badala ya kufuata neno. Mungu, tunaomba ya kwamba Wakristo halisi wa kweli waliozaliwa mara ya pili, kama nilivyolionyesha kwa wao kuwa mabata halisi wao, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, mgeni hawatamfuata. Bwana, sauti yako ni neno. Hiyo daima imekuwa ndiyo njia ulioandaa kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu. Neno lako, neno lako ni kweli, nawe ni neno. Na Biblia inatuambia neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa nini Israeli hawakuweza kumwona Masihi wao wakati walipoona ya kwamba yeye alikuwa ndiye hilo neno? Wakati yeye aliweza kuyatambua mawazo yaliyokuwa moyoni mwao, kwa nini hawakumtambua? Walifahamu jambo hilo kupitia kwa manabii, ya kwamba manabii waliweza kutambua mawazo, bali wakati utimilifu wa Mungu ulipofanyika mwanawe, naye akaishi miongoni mwetu, ndipo walishindwa kuona hilo, kwa kuwa walikuwa wamepofushwa. Bwana, wale waliyafungua macho yao usiku wa leo, jalia tumuone Yesu miongoni mwetu. Jalia kila mgonjwa aponywe. Jalia hili litatue jambo hili Bwana, ya kwamba wao kamwe hawataweza tena tangu saa hii na kuendelea, ila wale watakaoamini ya kwamba wewe ni Masihi wanakuja kwa njia ya Mungu. Wengi wao wako hapa usiku wa leo wakifa. Wapo wengi hapa usiku wa leo ambao labda hawatakuwa hapa juma moja tangu sasa, kama wewe msaada wako hautakuja. Sasa Baba, wewe unawajibika tu kwa yale uliahidi, bali uliahidi ya kwamba sisi tungekuona. Uliahidi ya kwamba yale uliofanya sisi nasi tungeyafanya pia. Hii ndio hiyo saa. Nimekiri jambo hilo, ninaliamini. Nilikusikia ukisema hivyo, neno lako linasema hivyo, unalithibitisha. Ninajua ni kweli. Sasa hebu na ijulikane Bwana, limeandikwa. Sasa hebu na lifanyike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amina. Sidhani tutafanya mstari wa maombi. Ninaamini nitaufanya tu toka papa hapa. Ni wangapi wenu ambao ni wagonjwa?
Sasa hivi mtanini, unainua mkono wako ukishuhudia wewe ni mgonjwa. Ni wangapi wenu watashuhudia jambo lile lile? Ndugu Branham, kwa kweli mimi sijaokoka. Waweza kuinua mkono wako. Niombee. Mungu akubariki wewe. Wewe, hilo ni zuri. Hilo ni Mungu akubariki. Mimi sijaokoka. Sasa ninyi mlioinua mikono yenu na ninyi ambao hamkuinua, lakini ndugu Branham, hakika ninataka kuokoka, liko moyoni mwangu. Ninaamini ya kwamba hakuna kilichosalia kwa yeyote yule ulimwenguni. Ni nini zaidi ungeweza kupata nini ambacho kingekuwa ni kikuu zaidi ya wokovu wako? Niombee, ninataka kuokolewa. Je, waweza kuinua mkono wako kote jengoni popote? Ninataka. Ni wangapi wenu hawajampokea Roho Mtakatifu? Waseme, ninajua sina budi kumpokea. Inueni mikono yenu. Sijampokea, ninataka kumpokea. Vema, sio wengi ambao hawajampokea. Sasa Kristo hutimiza neno lake, nawe huna budi kudumisha imani yako katika yeye. Yeye ndiye neno. Sasa Waibrania mlango wa 4 ilisema kwamba neno la Mungu ambalo ni Kristo, Kristo ni neno. Nyote mnajua jambo hilo, semeni amina. Yeye ni neno, yeye yule jana, leo na hata milele. Kile alichokuwa katika Musa alikuwa pia katika Eliya. Kile alichokuwa katika Eliya alikuwa katika Yohana. Alichokuwa katika Yohana alijikamilisha mwenyewe katika Yesu. Na leo hii ni yeye yule kama alivyokuwa zamani hizo. Na lingali ni neno la Mungu lililotabiriwa kwa ajili ya siku hii, jambo ambalo linamfanya yeye kuwa nuru iliyomulika na kuthibitisha neno lililoahidiwa. Tuko katika wakati wa mwisho, wapendwa. Yesu yupo. Ninajua mmesikia jambo hili. Vipi kama hujapata kuona maishani mwako, wala kamwe hujawahi kuwa na hisi ya kuona? Hakuna mwanadamu aliyepata kuwa nayo, lakini mara moja moja ulihisi hisi halisi yenye joto. Nami nilikuwa na macho, ningeweza kuona, nami ningekuambia ilikuwa ni jua. Ungesema, sijui jinsi jambo hilo linavyotukia, bali ninahisi kama joto, unaweza kuhisi. Niseme, hilo ni jua. Jua ni kitu gani? Ni nuru. Nuru ni nini? Ungekuwa ni ulimwengu mpya kabisa kwako. Lakini vipi kama ningalikuambia Yesu Kristo alikuwa amesimama hapa sasa? Vipi kama ningalikuambia yeye yuko miongoni mwetu? Aliahidi jambo hilo. Walipo wawili ama watatu wamekusanyika katika jina langu, mimi huyo hapo miongoni mwao. Nipo hapo. Sasa hilo ama ni kweli kwangu mimi, hilo lote ni kweli ama si kweli kamwe. Hili aidha ni kweli ama si kweli. Sasa kuhusu kukuokoa, yeye alifanya jambo hilo wakati alipokufa hapo Kalvari. Kukuponya, yeye alifanya hivyo hapo alipokufa pale Kalvari. Amini jambo hilo. Neno lilisema alikuponya. Sasa jambo pekee ambalo angeweza kufanya kama angekuwa amesimama hapa akiwa amevaa suti hii ambayo alinipa, ingekuwa tu ni kukuthibitishia yeye ni Masihi, si kwa makovu ya misumari mkononi mwake. Mnafiki yeyote anaweza kufanya jambo hilo, kuweka makovu ya misumari na damu juu ya uso wake na alama na kadhalika. Hilo linaweza kufanyika. Hilo lilikwisha fanywa. Watu wengi hata walipata kusulubishwa kama alivyosulubishwa yeye. Hilo silo, bali uzima wake, kile kilichokuwa ndani yake. Mwana hawezi kufanya neno yeye mwenyewe, ila lile analoona Baba akifanya. Ni huo uzima ulio ndani yake ambao umelithibitisha. Si kwa sababu eti alikuwa Myahudi kwamba maskini yule mwanamke kisimani akamwamini kwamba ni Masihi. Ni kwa sababu angeweza kuyatambua mawazo yaliyokuwa moyoni mwake. Hilo ndilo lilomfanya yeye kuwa Masihi. Kama hivyo ndivyo Masihi alivyojitambulisha mwenyewe katika siku zilizopita, hiyo iliyokuwa ndiyo njia yake iliyoandaliwa ya kujitambulisha. Hiyo ndiyo njia yake iliyoandaliwa kulingana na maandiko kwa ajili ya wakati huu. Je, mnaamini jambo hilo? Sasa kila mmoja wenu hapa, mimi ni mgeni, nimeangalia pande zote, sioni mtu ninayemjua. Kila mtu ndani hapa ambaye hanijui na anajua mimi sijui lolote kukuhusu wewe, inueni mikono yenu. Wengi mno, kila mahali. Mtu huyu anayelala hapa kwenye machela aliinua mkono wake. Hakunijua mimi. Hakuna mtu anayenijua mimi. Lakini kumbukeni, Mungu anawajua. Mungu anawajua. Sasa kama yeye akithibitisha kwamba yuko hapa, ni kitu gani ndugu Branham? Ni karama.
Karama ni nini? Karama ni kitu gani? Hata hivyo, si kuchukua kitu na kutumia kitu useme nina karama ya uponyaji, ninatoka kwenda na kumponya huyu, ninamponya yule. Kama ningaliweza, hakika ningalifanya jambo hilo. Sasa lakini karama na nyinyi mna nini? Mnafasiri karama vibaya. Karama ni kujiondoa tu njiani na kumruhusu Roho Mtakatifu akutumie. Unaona? Hiyo ndiyo karama. Hivyo ndivyo mhudumu alivyo. Yeye hahubiri kile anachotaka kuhubiri. Yeye anajiondoa njiani tu, ni karama. Ndipo uvuvio huja. Naye anazungumza kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Karama nyingine yoyote ni vile vile. Sasa karama za kuhudumu na kadhalika zimekwisha kuwapo. Kuna kwanza karama zilizotolewa na Mungu ni kwanza mitume, manabii, waalimu, wachungaji na wainjilisti. Hizo ndizo afisi. Hizo ndizo karama zetu. Sasa Yesu Kristo aliahidi ya kwamba angefanya jambo hili katika siku za mwisho. Kama akifanya hilo, kama akiahidi jambo hilo na akalitekeleza, ni wangapi watakaoamini na kumkubali yeye usiku wa leo? Inua mkono wako useme nitamkubali. Ni wangapi waliopo hapa ndani? Basi asanteni. Ni wangapi waliopo hapa ndani ambao hawajapata kuhudhuria katika mmoja wa mikutano hii hapo kabla? Inua mkono wako. Jamani, karibu nusu ya umati huu. Ni wangapi wanaoamini kabla yeye hajafanya jambo hilo? Mnaamini hata hivyo? Mungu awabariki. Sasa angalia, kama nimewaambia kweli, Mungu anawajibika kunijibu mimi. Atanijibu. Anaweka maneno yake kinywani mwako, nayo yanaumba kitu. Hiyo ni kweli, ni maneno yake, halina budi kutenda hivyo. Nimelituma neno langu, halitarudi bure. Sasa kama ningaliweza kuponya, ningefanya hivyo. Ni kama tu yule mheshimiwa hayati ndugu Upshaw ambaye tulikuwa tukinena habari zake. Maskini mzee huyo akiketi kule nyuma kwenye kiti hicho cha magurudumu, mzee shujaa, ningalimponya kama ningaliweza. Nilianza kuondoka jukwani kusema kweli, ndipo nikageuka na kumwona katika ono akienda akitembea. Nikamwita nikamwambia kwamba ilikuwa ni kitu gani, na haya yalikuwa ni kweli tupu. Aliamka akatembea, akaja jukwani, akagusa vidole vyake vya miguu baada ya kuwa kilema kwa muda wa miaka 66. Unaona, usiku huo huo bibi mweusi akiwa na mtoto wake mchanga wakiwa huko chini pembeni. Nikasema ninamwona daktari amevaa miwani na amefanyia upasuaji maskini msichana huyo mweusi, na huo umempoozesha kuanzia kooni mwake. Maskini mwanamke mweusi mzee, ilikuwa ni vigumu kumwondoa jukwani. Yeye alisema, Bwana rehema, huyo ni mtoto wangu mchanga, naye huyu hapa anakuja. Kundi la mabawabu hawakuweza hata kumshika. Nikasema, shangazi, haitakusaidia chochote kuja huku juu. Hiyo sio, huyo ni Mungu. Nikasema, haitafaa kitu kuja hapa, amini tu. Naye akapiga magoti na kuanza kuomba. Nikaangalia kwa wasikilizaji, nami nikaona kichochoro, kitu kama hicho kikiendelea. Nikaona maskini msichana mdogo mweusi akiwa na mwanasesere mikononi mwake akitembea kwenye kile kichochoro. Nami nikamwangalia maskini msichana huyo mdogo mweusi, nikaangalia nyuma, na alikuwa ndiye mwenyewe. Nikasema, imejibiwa. Huyo akaruka na akatoka kwenye machela. Unaona, ni Mungu. Unaona, ni Mungu. Unaona, yeye hawezi, hakuna mtu anayeweza kuponya. Ni imani yako katika Mungu. Sasa Biblia ilisema ya kwamba yeye ni kuhani mkuu sasa hivi anayeweza kuchukuana nasi katika hali yetu ya udhaifu. Mnaamini jambo hilo? Kuhani mkuu. Sasa kama yeye ni kuhani mkuu, yeye angefanyaje? Kama ni yeye yule jana, leo na hata milele, angetenda vile vile jana, leo na hata milele. Sasa ninyi ombeni, na hebu Roho Mtakatifu basi mwambie Mungu, Mungu, mtu huyu anayesimama pale hanijui mimi, bali anayosema yanaleta maana. Ni wewe yeye yule, wewe ni Kristo, mimi ni mgonjwa, nina haja. Na kama wewe ukiniruhusu, aidha, kama sina imani ya kutimiza jambo hilo, jalia mtu ninayemjua ana imani, na hebu inini, wewe ita na jalia, nijalie mimi ama mtu huyo aguse upindo wa nguo yako huko utukufuni. Basi kama mtu huyo amejiondoa njiani, basi wewe tumia kinywa chake kuninenea, na lifanye tu namna ile ile ulivyofanya wakati ulipokuwa hapa duniani.
Nitajua ya kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na tuinamishe vichwa vyetu sasa. Bwana Yesu, nikigeuka kutoka kwenye uinjilisti kuingia katika unabii, bali hata hivyo ninakuamini Bwana, wewe uliahidi jambo hilo, nami ninaomba ya kwamba utatujalia jambo hilo usiku wa leo. Tujalie. Nisikie. Wakati wasikilizaji hawa watakapoondoka hapa usiku wa leo na twende nyumbani, jalia tuseme kama wale waliotoka Emau, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani? Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Hawakujua jambo hilo. Walikuwa akizungumza naye, hawakujua jambo hilo. Lakini wakati alipokuwa nao ndani ya nyumba ile na wakafunga mlango, ndipo akafanya jambo fulani jinsi alivyofanya kabla ya kusulubishwa kwake. Hilo liliyafungua macho yao, waliona ilikuwa ni yeye. Tena Bwana, jalia mioyo yetu iwake wake tunapokwenda nyumbani usiku wa leo, kama yao ilivyofanya, kwa kuwa tunajua ya kwamba umesema na sisi njiani. Fanya mambo hayo usiku wa leo ambayo ulifanya wakati ulipokuwa duniani, kwa kuwa ni wewe yule jana, leo na hata milele. Tunaomba katika jina la Yesu, amin. Sasa iweni katika maombi na aminini tu. Hebu na tuweke wakfu upande huu kwanza. Haidhuru wewe uko wapi humu jengoni, mwamini Mungu. Laiti kila mtu angalikuwa na kicho kweli kweli na aketi kimya aombe. Hili haliwezekani kabisa. Nilikuwa nikizungumza asubuhi ya leo kwenye kiamsha kinywa cha wahudumu, kitendawili. Kitendawili ni kitu kisichoaminika, kitu kisichoaminika, bali hata hivyo ni kweli. Mnajua ya kwamba Roho Mtakatifu angesimama hapa na kusema kitu fulani katika kusanyiko hilo kwa watu ambao siwajui, itabidi iwe ni kitendawili, ni kitu kisichoweza kuelezeka. Sijui kwamba atafanya jambo hilo, ninatumaini tu kwamba atafanya, nikitumaini ya kwamba atafanya. Sasa hebu tu ombeni tu na mseme, Bwana Yesu, ninataka kuguza vazi lako, nami nina haja. Ninakuahidi Bwana, nitakutumikia maishani mwangu mote. Mungu anakutaka wewe utubu. Kama hujatubu, tubu useme, ninataka kutubu Bwana. Ninakutaka wewe uniponye. Ninataka wewe unibariki. Niponye sasa Bwana. Mimi ni mtumishi wako. Nilikuwa nikienda, je, ulisambaza kadi za maombi leo? Nilikuwa tu nikitaka kumuuliza Bili kama asipofanya hivyo, ningeitaka mstari wa maombi. Lakini wao hawakusambaza kadi za maombi leo. Ketini tu mkiwa na kicho, mwamini. Sasa katika jina la Yesu Kristo, ninachukua kila roho hapa chini ya mamlaka yangu kwa utukufu wa Mungu, kusudi neno lake lipate kujulikana, kusudi katika siku ile ya hukumu hatutakuwa na udhuru. Sasa angalieni huku na mwamini sasa. Omba kwa moyo wako wote na uombe tu na kwa unyenyekevu. Usilipige vita. Wewe tulia tu na kusema, Bwana, wewe ulifanya ahadi hiyo, ninakuamini. Hivyo ndivyo inavyonibidi kufanya. Ninajua hakuna haja ya mimi kuwauliza. Ni wangapi waliowahi kuona ile nuru? Hebu tuone. Mmeiona picha yake? Hebu na tuone mikono yenu waliopata kuiona picha yake. Hivi hamuioni pale kabisa? Unaona, iko katika kiwango kingine. Iko moja kwa moja juu ya mama yule. Anaugua miguu yake na mgongo. Yeye, je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukuponya dada? Je, uligusa nini? Hunijui, bali uligusa kitu fulani. Kama Bwana Yesu ataniambia kwamba wewe ni nani, je, hilo litakufanya uamini vizuri zaidi? Wewe ni Bibi Phillips. Kama hiyo ni kweli, simama kwa miguu yako. Vema. Je, mimi sikufahamu wewe kabisa? Inua mkono wako kama hiyo ni kweli. Sijapata kumuona maishani mwangu. Je, aligusa kitu gani? Nenda ukazungumze na mwanamke huyo baadaye. Maumivu yote yamekwisha sasa. Uko mzima. Unaweza kwenda nyumbani na uwe mzima. Huyu hapa bibi mmoja, moja kwa moja nyuma yake hapa, anaugua ugonjwa wa neva. Ee Mungu, kama hanini, jina lake ni Bibi Star. Amini.
Yesu Kristo atakufanya mzima. Simama kwa miguu yako na ukubali uponyaji wako. Kama mimi ni mgeni kwako, tikisa mikono yako. Ugonjwa wako wa neva umekwisha. Yesu Kristo anakuponya.
What did he promise? He promised it.
Je, yeye aliahidi nini? Aliliahidi. Je, mnaamini? Yupo mama mmoja papo hapo nyuma yake ameketi pale. Yeye anaomba, ana wasiwasi, ana matatizo chungu mbovu, anataka kuacha kuvuta sigara. Jina lake ni Bi Borden.
Rise up, Mrs. Borden. Your cigarettes are over.
Simama Bi Borden, sigara zako zimekwisha. Yesu Kristo anakuponya. Sijapata kumwona mwanamke huyo maishani mwangu. Je, unaamini? Sasa mnajua siwezi kufanya jambo hilo. Huyo ni Yesu Kristo. Ni kitu gani? Neno ni jepesi, lina nguvu zaidi kuliko upanga ukatao kuwili, huyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni neno. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Hivi huwezi kuamini jambo hilo? Hapa hapa ameketi mtu huku ana ngiri, ugonjwa wa moyo. Hiyo ni kweli. Simjui mtu huyu, sijapata kumwona, lakini yeye ni mhudumu, Kasisi Bwana Kinsi. Hiyo ni kweli. Je, unaamini Bwana? Simama kwa miguu yako na upokee uponyaji wako. Yesu Kristo anakuponya. Licha ya hayo, je, utanipa kibali kwa kuwa wewe ni mhudumu? Weka mikono yako juu ya mke wako, ana ugonjwa wa figo pamoja na ini na uzito uliozidi pamoja na matatizo mbalimbali. Weka mikono yako juu yake, utamwacha kama ukiamini. Aise, yupo mtu anayeketi papo hapo nyuma yako, ana kivuli cha mauti, ana kansa. Mtu huyo anaumwa uvimbe, kansa, wasiwasi. Jina lake ni Bwana Young. Amini sasa, Yesu Kristo anakuponya. Je, unaamini hayo? Unakubali hayo? Vema Bwana. Huyu hapa mtu amelala, amelala hapa katika machela hii. Bwana, mimi sikujui. Kama ningaliweza kukuponya ningefanya hivyo. Wewe hunijui mimi. Umekuja umbali huu wote, umejitahidi kuja hapa. Huwezi kuficha shida zako, bali siwezi kukuponya. Umekuja hapa pamoja na mke wako, ndiye yule pale ameketi pale, amevaa hilo koti lenye rangi ya tunda la pichi. Hiyo ni kweli. Vyema, mwanamume huyo amefunikwa na kivuli cha mauti, hawezi kuishi ila kwa muda kidogo sasa. Ana kansa. Unaumwa pia dada. Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kuniambia ugonjwa wako? Ni ugonjwa wako wa mgongo. Hiyo ni kweli. Kama hiyo ni kweli, simama. Vema, pokea uponyaji wako. Amini jambo hilo, weka mkono wako juu ya mume wako. Je, unaniamini mimi kuwa nabii wake Bwana? Kama ukikaa pale, hakika utakufa. Huwezi kuishi. Hivyo tu. Madaktari wamekukatia tamaa. Kansa imekutafuna tafuna kabisa. Nimeona magonjwa hatari zaidi kuliko yako yakiponywa. Siwezi kukuponya, bali kama tu utakubali na kuamini. Unaamini? Ndiyo nafasi yako ya pekee. Nyakati zako za mwisho zinapita. Unaamini? Endapo unaamini, simama utoke kwenye machela hiyo. Simama utoke hapo katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako na uponywe, na utoke hapa ukimtukuza Mungu. Mtu fulani na ampe mkono pale, amsaidie. Huyo hapo amesimama. Ni wangapi hapa ndani wanaamini? Inueni mikono yenu. Simama kwa miguu yako. Ninyi wengine mnaotaka kuponywa, simameni katika jina la Yesu Kristo. Inueni mikono yenu, msifuni Mungu, mpeni sifa na utukufu. Sasa mshukuruni Bwana kwa uponyaji wenu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndugu, madaktari wameshindwa. Hii ndiyo njia iliyoandaliwa na Mungu, iaminini. Ni wangapi wanaotaka kuikubali njia iliyoandaliwa na Mungu? Inueni mikono yenu na mpe Mungu sifa, kila mmoja wenu, na mwamini ya kwamba mmeponywa katika jina la Yesu Kristo. Amin.